Hello everyone, naitwa Amos Mazula na hii ni Amomusic Lab. Karibu kwenye darasa letu la leo. Leo nitakuwa nikifundisha progressions za 2-5-1 lakini zitakuwa zina leading voicings. Manake ni progression ambazo kodi zake zitakuwa zina melody ndani yake ambayo itakuwa inatuongoza kwenda mahali fulani. Na tutakuwa kwenye key, mainly tutakuwa kwenye key ya C, tutakuwa kwenye key ya C na bila kupoteza muda nianze na progression ya kwanza. Inafanya, rudia tena. Nikiiweka kwenye context progression hii nitaitumia kwenye wimbo kama, kwa sababu ya ile melody yake you are holy, naweza nikaiweka hapo kwenye wimbo kama huo, you are holy, you are holy, you see, yeah. You are holy, holy are you Lord God Almighty. I can put it there. Nafikiri ukizi practice pia unaweza ukapata sehemu nyingi pia za kuapply. Mimi nimepata hapo. Breakdown yake ni kwamba over 2 ambayo ni D minor 7 ambayo nimeshika D, A na C, kulia nakuwa nimefanya E, F alafu na A, alafu ninakwenda kwenye noti ya B, alafu nikienda kwenye 5 ambayo ni G nitakuwa nimeshika C, G na C, kulia nakuwa nimeshika F, A na C. Niendelea kuifuata ile melody ta a a, tumefika hapa, alafu huku kushoto nakuwa nimeshika G na B, kulia nakuwa nimeshika F diminished seventh ambayo ndani yake ina F, A, B pamoja na D. Alafu kodi ya mwisho nafanya kulia nakuwa nimeshika E minor, E, G, B na E. Kushoto nakuwa nimefanya C major 7 lakini ambayo ni C na B. E B ninaishusha E B chromatically mpaka kwenye G. Kwa hiyo ni that is our first progression, na hivyo ni namna ambavyo unaweza uka apply na utapata na namna nyingine kadri unavyo practice. Ya pili inafanya, narudia tena, hii yenyewe kama melodi yake ilivyo. Ta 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 ta. Of course ni nzuri kuzitumia unapofanya reharmonization ya wimbo. Naweza nikatumia kwenye wimbo kwa mfano kama wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili. You see, that's how I can apply it. Breakdown yake, kushoto nashika D minor 7 kama kawaida, kulia naanza kufanya F na A, G na B, A na C, B na D. Kwa hiyo natembea katika hiyo interval ya third kuanzia kwenye F mpaka nakuja kwenye kufuata kwenye B hapa. Kwa hiyo itakuwa ni na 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 nafuata tu hii melody. Kwa na mpaka nitakapofika kwenye B na D. Alafu kushoto nakuwa nimeshika G na C, kulia nakuwa nimeshika F, A, C na E. Alafu kodi inayofuata ambayo itakuwa ina G na B, huku nakuwa nimefanya C sharp lakini ni second inversion ambayo ina A flat, C sharp pamoja na F. Alafu kushoto nakuwa nimeshika G major chord. I mean kushoto nakuwa nimeshika C, G na E, kulia nakuwa nimeshika G major chord, G, B, D pamoja na G tena. That's our progression. Nikifanya slowly nitafanya, sorry. That's how it is. Progression yetu ya tatu inafanya, narudia tena, hii inaweza nikaitumia kama turnaround, nikai-add kwenye turnaround. Na hata hizo nyingine unaweza ukazi-add kwenye turnaround, lakini hii mimi naipendelea zaidi kui-add kwenye turnaround. Kwa turnaround kwa mfano naweza nikafanya 3 6 2 5 1. Naweza nikafanya, you see, let's pray a chorus kama roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Hapo mimi nimeongeza baadhi ya vitu kwa sababu ya wimbo, melody ya wimbo. Okay. Breakdown ya hii imefanya kushoto nimeshika D minor 7 kama kawaida, D, A na C, alafu nafanya huku kulia nakuwa nimeshika F major 7. Kwa hiyo ni kama nimeshika D minor 9. D minor 9 da da da. Kwenye hii F major 7 vidole vyangu nafanya, alafu nakuja nafanya D C, alafu G na C, alafu kulia nashika, kushoto nimeshika G na C, kulia nashika F diminished chord ambayo itakuwa ina F, A flat pamoja na B, alafu ninafanya hivi, nakuja nashika G na B, kulia nakuja nafanya F minor ambayo itakuwa ni F, A flat na C, alafu huku nakuwa nimeshika E minor 7 ambayo ina E, G, B pamoja na D, ila kushoto kulia, hii inakuwa ni kulia, kushoto nakuwa nafanya huku nakuwa nimeshika C alafu nafanya A, A flat, I mean G, A flat, A ni da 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 da. Nikifanya slowly itakuwa hivi. That's how the movement is. Movement yetu au progression yetu ya nne inafanya, narudia tena, Hii na yenyewe unaweza ukaitumia kama turnaround, ukaiadd tu kwenye turnaround, ukafanya labda sorry. Okay, turnaround hiyo unaweza ukaiweka kwenye wimbo. Mfano tukifanya chorus ya wimbo ule ule, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. See, that's how I can apply it. Breakdown yake, kodi yetu ya kwanza ni D minor 11, lakini voicing hii inasemekana iligunduliwa na mtu anaitwa Kenny Barron. Kwa hiyo ni D minor 11 lakini katika Kenny Barron voicing, ambayo kushoto nimeshika D, A pamoja na E, alafu kulia nashika F, C pamoja na G. Kwa hiyo inakuwa ni D minor 11, lakini voicing hii ni ya Kenny Barron. Kwa hiyo ni alafu nafanya F, nikienda kwenye G ambayo ni 5 yangu nitafanya G na C, huko nitafanya F, A, C na E, ambayo kushoto G na C, kulia ninafanya F, A, C na E. Kwa hiyo inakuwa ni kodi inayofuata hapa ni G na B, alafu huku nakuwa nimeshika F diminished seventh. Nishairudia hii kodi. Alafu C major 7, C major 9 ina 9 hapo. That's how the progression is. Hizi ndio progression zetu nne ambazo zitakuwa zina vitu kama hivyo ambavyo unaweza ukazi apply kama ambavyo nimekuonyesha. Unavyozi practice, utapata mahali pengi pa kuzi apply specifically sana kwenye reharmonization. Na kimsingi nimejifunza hizi progression kwa mtu anaitwa StijnWauters, nafikiri ni Mchina huyu. Ukipata nafasi ya kumfuatilia unaweza kumfuatilia pia. Have a nice practice moment.